Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kukaribisha katika channel ya Dimmo TV, channel ambayo imekuwa ni sehemu pekee inayokuletea madarasa ya husio tiba zetu za asili. Iwapo kama ni mara yako ya kwanza kuweza kushiriki katika channel yetu hii, basi nakusihi sana usisahau kusubscribe huku ukifuatiza kitufe cha kengele ili kuwezesha upatikanaji wa taarifa iwapo tutakapokuwa tukiweka video yetu mpya, basi ukapatiwa ujumbe au ukapatiwa taarifa. Na kama nawe ni mshiriki mzuri sana, bimaana ni mfuatiliaji wa madarasa yetu, basi nawe nakusihi usisahau kulike pamoja na kushare, bimaana kwamba kuisambaza katika jamii video hii ili nao waweze kupata kujifunza mambo ya husio tiba zetu za asili. Katika darasa letu la leo nitafafanua maana ya ndoto kwa yule ambaye aliyeota ndoto ya kuendesha gari. Nadhani katika video zangu za nyuma nimeelezea maana ya ndoto sana na nimezungumzia umuhimu wa ndoto katika maisha yetu, na nilichambua nini maana ya ndoto na ndoto inatokana na nini na mpaka mtu anaota inakuwaje. Nimezungumzia sana. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unahitaji kufahamu kwa kina sana habari za ndoto, basi fuatilia darasa langu la nyuma ambalo limeandikwa kwa kichwa cha habari usipuuzie ndoto. Sawa, fuatilia hiyo darasa, utajifunza vitu vingi sana. Imechukua takriban kama dakika 10 na katika sala la kuelezea umuhimu wa ndoto katika maisha yetu. Kwa ufupi kwamba ndoto ni ibra, ndoto ni ishara, na wala si haramu kufasiri ndoto, wala si makosa kutafsiri ndoto, kwa sababu mitume walifanya hivyo, maswahaba walifanya hivyo, sawa, mawalii huko nyuma, viongozi wetu wa dini walifanya hivi katika swala la kufasiri ndoto, kwa sababu ni maono ambayo yanatuelekeza kipi kitakachotokea katika siku za usoni au kipi ambacho kilitokea nyuma na kitakuletea taswira fulani baada ya hapo kuota kwako, bimaana kesho yake. Kwa hiyo tusipuuzie ndoto. Kwa mimi nakushauri sana usipuuzie ndoto, ingawa kuna baadhi ya ndoto zingine ambazo hazina umuhimu na kuna ndoto zingine ambazo zina umuhimu, ila nyingi ndoto tunazoziota zinakuwa zina sababu. Kwa hiyo hivyo leo mimi nitakuelekeza au nitakufunza kwamba utakapokuwa ukiota ndoto ya kuendesha gari, nini maana yake? Nitakupa maana kuu mbili au tafsiri kuu mbili ya nini maana ya ndoto ya kuendesha gari. Kwa wewe ambaye utakayojiona kwamba unaendesha gari, nini maana ya kuendesha gari? Maana ya kwanza, kwa wewe ambaye unayeona kwamba uko unaendesha gari katika ndoto, basi maana ya kwanza, Mwenyezi Mungu atakupa hekma. Sawa, atakuongezea hekma. Hekma ni cheo kikubwa sana na hekma ni daraja kubwa sana. Bimaana kwamba utakapokuwa ni mtu mwenye hekma, una uwezo wa kutatua kesi za watu, una uwezo wa kuwapatanisha mtu na mtu, una uwezo wa kulichanganua jambo na kulipatia ufumbuzi. Kwa hiyo hekma ni kitu kikubwa sana. Sawa, ni daraja na si wote ambao tumejaliwa kuwa na hekma. Na ndio maana kwamba hekma kwa kipindi cha nyuma tulikuwa tukiamini kwamba hekma wanapewa wazee wetu, kwa sababu vichwa vyao vinakuwa tayari vimeshatulia, wameshaona mambo mengi sana katika hii dunia, washakumbana na changamoto nyingi sana katika miharakati za kimaisha. Kwa hiyo baada ya zile harakati za kimaisha ambazo alizopitia zinamtengeneza kuwa na hekima katika kichwa chake. Tofauti na sasa katika ulimwengu wa hii dunia tuliyokuwa nayo, ni changamoto kidogo kwa watu ambao waliokuwa na hekima. Ndio wanaweza kawepo wazee wengi sana, lakini wasiwe na hekima, wakawa nao ni wahuni kama si yetu vijana. Sawa? Kwa hiyo hekima ni kipaji maalum ambacho Mwenyezi Mungu anampa yule mtu ambaye anayemhitaji. Kwa hiyo huenda ukawa ni wewe kijana, huenda ukawa ni wewe mtu mzima au mzee, kwamba Mwenyezi Mungu akakupa hekima katika maisha yako. Sawa? Hekima ni cheo kikubwa sana, ni cheo kizito sana, ambapo mtu akipewa hekima ni jambo ambalo ni zito, ni zito, sijapata kuona. Kwa hiyo hekima ndio hiyo inayojenga busara. Mtu anakuwa na busara, sawa, anakuwa na maono, anakuwa na utulivu. Unapozungumza naye unajua kabisa hapa nazungumza na mtu ambaye ana kichwa kimetulia. Sawa. Kwa hiyo maana ya kwanza kwa wewe ambaye uliyeota ndoto ya kuendesha gari, basi fahamu kwamba Mwenyezi Mungu atakupa hekima, au maana yake utaongezewa hekima. Utaongezewa hekima katika maisha yako. Hiyo ni maana ya kwanza. Nimesema awali nitaelezea tafsiri mbili ya kuendesha gari. Tafsiri ya pili au maana ya pili kwa wewe ambaye uliota kwamba unaendesha gari katika ndoto. Tafsiri ya pili, basi unataraji kuwa mtawala. Tafsiri ya pili kwa wewe ambaye unaota unaendesha gari, tafsiri ya pili basi unataraji kuwa mtawala, bi maana unataraji kuwa kiongozi. Huenda ukawa ni kiongozi wa nchi, ukawa kiongozi wa serikali, kiongozi wa kabila fulani, kiongozi katika kampuni, kiongozi katika jamii. Kwa huenda ukawa uko katika uongozi fulani katika maisha yako. Kwa ukiota ndoto ya namna hii, basi taraji kuwa mtawala katika maisha yako. Huenda Mwenyezi Mungu anataka kuvisha utawala, uwe kiongozi sasa, yani utawale mahala fulani, aidha kuwa kiongozi wa sekta fulani. Kwa hiyo hizi ndio maana kwa yule ambaye aliyeota ndoto ya kuendesha gari. Kama wewe umeota ndoto ya kuendesha gari, basi hizi ndizo tafsiri zake mbili. Kama utakuwa kuna mahala ambapo unahitaji sasa uweze kuelewa, hujapaelewa vizuri, usisahau kuacha komenti yako hapo chini, nami nitaweza kukujibu. Na kama una shida na visomo vya dua, tiba za maradhi ya namna mbalimbali, dawa za mitishamba, basi waweza kufika ofisini kwetu Tegeta jijini Dar es Salaam. Duka letu limeandikwa Manyema Herbalist. Lau kama labda uko mbali na unahitajia huduma, basi waweza ukanipigia simu mie moja kwa moja. Namba zangu zipo katika sehemu ya description na sehemu ya screen hapo. Anayekuletea darasa hili si mwingine ni mie wako Maalimu Kombo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.